Tulianza na Hustler Fund. Leo mimi nataka niwaeleze. Leo unapata shilingi, na mtu asikuweke pressure. Pesa ya Hustler Fund, mtu asikuweke pressure. Hakuna mtu atakulazimisha. Utalipa pole pole, hakuna problem. Sisi tutangojea. Hakuna mtu mali yake itauzwa. Hakuna mtu atashurutishwa. Wewe kwa mpango yako utalipa pole pole, si ndio? Kwa sababu ndio itakusaidia wewe. Kuna watu walichukua 500 na wakahepa. Hasara ni yako wewe, jipange, kwa sababu saa hizi ungekuwa unachukua 50,000, lakini kwa sababu ulihepa na 500, sasa unahangaika na 500. Tumieni akili bwana, ama namna gani? Lakini hata hiyo 500 ulihepa naye, hakuna mtu atakufuata wewe. Relax tu, utajipanga baadaye. Ukijipanga vizuri, ukuje uchukue 1,000, alafu utaongeza ulipe uchukue 2,000, namna hiyo namna hiyo. Nyinyi si leo mtapata 25,000? Si baada ya wiki moja ama mwezi moja ama miezi miwili, kulingana na ile taratibu, mtapata hiyo ingine 25,000. Mnataka kujua vile mnaweza kupata 50,000 ingine na 100,000 na 150,000? Sikizeni kwa makini, sikizeni kwa makini. Tuko na facility inaitwa Bridge Facility kwa Hustler Fund. Ukienda pale *254#, uende pale kwa Bridge Facility. Pale sasa tuko na watu tayari wanafika karibu watu milioni 1. Ukienda kwa hiyo facility unaweza kuchukua mkopo wa hadi shilingi 150. Unaweza kuchukua without security. Security yako ni ile credit behavior yako, and you can get that money and you can grow your business. Alafu baadaye tutawasaidia vile tunaweza kuwapitisha muende kwa bank ndio muweze kukopa nusu milioni, milioni 1, milioni 3 huko sasa kwa mabenki. Lakini hii ni riba yake ni 8% peke yake per year. Riba ilikuwa kwa zamani ilikuwa almost 100% per year. So we have moderated na tunataka mjipange na biashara zenu. Tumeelewana jameni? Tumeelewana? Vijana, nataka mnisikize vizuri. Mbali na hii mpango yetu, we made a deliberate plan, and I want to talk to you as the young people of Kenya. Unajua kuna wanasiasa wanaambia vijana ati mjipange, mchukue kura ndio muwapigie kura, lakini hawaambii hiyo kura unapiga itakusaidia wewe na nini. Yeye anataka kuwa bwana mkubwa na wewe utapata nini? So for those, the political class who are pushing the young people of Kenya, wengine wanasukuma fanya maandamano ndio mimi nipate uongozi, wewe piga kura ndio mimi nipate uongozi. Nataka umuulize, wewe ukipata uongozi na mimi nitapata nini? Vijana hoye, si ni kweli? Yes, we must ask difficult questions, because kama wewe unataka kijana achukue kura, apige kura, you must give him a reason why he is going to vote. You must tell him ni nini katika ile kupiga kura atapata. Na mimi nataka niwaeleze vijana, tuko na mpango mbali na hii Nyota, tuko na mpango mara nne, na mimi nataka mjipange vizuri. Number one,